Mimi nimesema leo nyinyi nyumbani tumo kunere niwo molamoko kwa Nyalogani. Nimepita misikiti mingapi hapa? Nimepita misikiti mingi, nikasema leo naungana na ndugu zangu wana Mtinko. Tena sikumwambia imamu wala yeyote. Niliyomwambia tu ni kwa bahati nzuri au mbaya, nilimwambia tu diwani. Tena ni usiku karibu saa 4 saa 5 tunaenda kulala. Nikamwambia leo bwana, mimi natamani nisali na ndugu zangu wana Mtinko. Imamu yuko wapi? Sheikh, nilikwambia nakuja kusali hapa. Nilisema bwana, mimi ni kijana wenu nakuja kuungana na nyie kwenye swala hii ya Eid al-Fitr. Sheikh mwenyekiti, nilikwambia bwana. Sema ukweli Sheikh wangu. Sheikh Suma ambao mgeni rasmi, wewe nilikwambia bwana. Kwa hiyo mimi niliamka nikasema leo naenda kuungana na ndugu zangu Mtinko. Kwa hiyo nakushukuruni kwa makaribisho, mmenipokea vizuri kijana wenu, na hapo hapo sio mbaya nikasema wana Mtinko, ninakushukuruni sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa. Hivi sasa nilikuja nikiwa sio mbunge, nilikuja kuomba kura. Leo mimi ni mbunge wenu. Kwa hiyo nikushukuruni sana, kura zenu ndio leo zilizonifikisha mimi hapa, nazithamini na naziheshimu, nasema asanteni sana. Nakushukuruni pia kwa kura zenu mlizompa mheshimiwa diwani wenu hapa. Alikuwa aje, lakini yeye kaniambia amesalia nyumbani kwake kule ni Nduwera. Yeye alisema atasalia mwenyewe, lakini tuko naye. Lakini pia nikushukuruni kwa kura zenu mlizompa rais wetu ambaye kwa leo hii hatunaye duniani, ametutangulia mbele ya haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini naombeni pia nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu, maana baada ya Rais Magufuli tulimpata rais wetu mwingine Mama Samia Suluhu Hassan. Amewasalimia sana, amewatakieni kheri ya Eid al-Fitri. Na juzi siku ya Jumatano tulikuwa naye Dodoma, alikutana na wabunge wote wa CCM, akatuambia nipelekee salamu zenu, salamu zangu kwa ndugu zangu Waislamu mtakapokuwa huko majimboni. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa na kwa uzito mkubwa sana, naomba mzipokee salamu hizi ndugu zangu. Lakini tuko kwenye vikao vya bunge la bajeti Dodoma, tunaendelea na vikao, na ndugu zangu, mimi nasimama imara kuhakikisha ninasemea kero zinazotukabili kwenye jimbo letu. Barabara hii mimi nataka ikamilike kwa lami. Shukuru mwaka huu imewekewa fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu ili sasa ije ianze kuwekwa lami. Nitaendelea kusimama na nitaendelea kusimamia kuhakikisha ahadi hii inatekelezeka. Na kwa mwaka huu tumeleta fedha hapa kwenye hii zahanati ya Mwakichenje hapa milioni 50 kwa ajili ya kuikamilisha ianze kutoa dawa. Na hapo hapo tumeleta fedha za ruzuku kutoka serikalini hapa za hii hospitali ya mission hii ambayo kwa kipindi kifupi hapa gharama za matibabu zilipanda kweli kweli. Naongea uongo? Zilipanda kweli kweli na huduma zilikuwa chini, lakini tumeleta hapa zaidi ya milioni 43 kwa ajili ya kulipia madawa na huduma zingine ili mpate matibabu ipasavyo. Sisi wenyewe tunakujaga huku, tunatokaga kule Mrama tunakuja hapa Mtinko. Kwa hiyo hospitali ni ya muhimu sana. Lakini hapo hapo shule hii ya Malolo, shule ya msingi Malolo hapa tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, yako mengi. Huu muda ni mfupi, siwezi kuutumia kwa ajili ya kuyazungumza haya. Watu wamechoka, wanataka tukae iftari, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi sitaki kuwachukua muda mwingi, lakini nikirudi kwenye hili la leo ambalo tulikuwa nalo la harambee, mimi siwezi kumwacha shekhe wangu peke yake, lazima niungane naye. Na mimi nimekuja, niko na ndugu yangu hapa bwana, naomba na wewe usimame angalau useme tu asalamu alaykum. Bongo huko. Nyanyuka. Aje kwa kama kaona. Haya, imetosha bwana. Ni kaka yangu bwana, nimemturubani, nimemwambia twende tukasali Mtinko bwana. Sasa pamoja naye, lakini pia na Vijana wenu hapa Mtinko, maanake nilipofika hapa nimeona harambee nikasema siwezi kuwa peke yangu, maanake nina ndugu zangu. Kuna Sheikh Bakari Isa, mnamfahamu? Mnamfahamu eh? Maana Sheikh Suma aliposimama nikasema ngoja na mimi nifanye yangu. Nimempigia simu Sheikh Isa Bakari Isa, nikampigia simu Sheikh Chume Rumo Manyena. Wale tunaishi nao pamoja, tunakula nao, tunakunywa nao, wote tunawaza kwa ajili ya maendeleo ya nyumbani hapa. Nikampigia simu Sheikh Hussein Kilongo, mnamfahamu? Mumanye, na Saidi Sima huyu wa hapa Kijota. Tena Bakari ameniambia yeye ndio mwenyekiti wa ujenzi hapa. Si ndio Sheikh? Ndio nako ni mnene. Sasa nao nimewaambia ndugu zangu, hamwezi kuniacha peke yangu, pamoja na kwamba nyie ni ndio wa hapa na wasema wao wana harakati za kila siku, lakini nikamwambia hapana, mtaniachaje mimi niende peke yangu? Haiwezekani. Sasa nawataka niwaambie mmoja mmoja wamesema nini. Nikianza na Sheikh Bakari. Sheikh Bakari Isa amesema ataniunga mkono kwa mifuko 5 ya simenti. Takbir. Sheikh Saidi Sima amesema ataniunga mkono mifuko 10 ya simenti. Sheikh Chume, Bwana Mohamed, Siome akwenda. Chume amesema ataniunga mkono kwa 100,000, mifuko 5 ya simenti hiyo. Kilongo Hussein amesema 100,000. Sawa na mifuko 5 hiyo. Kwa hiyo mifuko ya simenti wa 18. Kwa hiyo ni mifuko 5. Unaenda niongeze bwana. 25. 25 eh? Haya. Kaka yangu naye amesema ataniunga 5. 30. Sijafika 30 eh? Haya, na mimi peke yangu natoa 20. Sijafika mingapi? Mifuko 50. Kwa mimi nitaleta mifuko 50. Lakini na mimi hapa kesho kwa sababu nimenikurupusha tapunguza. Yaani
Allahumma.
Ngoja nipunguze laki, si ndio bwana? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo nitasimamia nihakikishe mifuko 50 ya simenti ninaileta, lakini nimetanguliza shilingi 100,000. Nitahakikisha hii naileta mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 5. Kwa hiyo mpaka hapo katikati mifuko hii itakuja. Shekhe wa mtaa, Shekhe mwenyekiti samahani.
Naam.
Kuna shekhe wa mtaa umrana
Jumanne. Jumanne.
Ilikolo nengo yako kumbukiwe. Ninako.